Kazi kubwa ya soko la bidhaa ni kumkutanisha mnunuzi na muuzaji wa bidhaa kwa mfumo wa kielektroniki au mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo mauzo katika soko ya bidhaa yanafanyika kwa kutumia mtandao. Mnunuzi kupitia link anayotumiwa na muuzaji wanaweza kuingia, wanunuzi wanashindana na mnunuzi atakayeshinda ndio anaweza kupatikana kama mshindi. Sasa kazi kuu ambazo soko la bidhaa inafanya ni kuhakikisha kwamba bei zinazopatikana kwenye soko zinaimarika, kwa maana kwamba wanapokuwa wanunuzi wengi wakishindana, pia tunaweza kupata bei ya juu kabisa. Lakini pia inapunguza gharama, kwa maana kwamba huhitaji kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kununua bidhaa zetu, lakini ukiingia tu kwenye mtandao unaweza kushiriki na kuwa na uhakika wa bidhaa unayopata. Pia imeongeza ubora wa bidhaa kwa maana kwamba sisi kama soko la bidhaa tunauza taarifa. Hivyo taarifa inawekwa kwenye mtandao inakuwa ni ya kile kilichokuwepo katika maghala. Yale maghala pia yanasimamiwa na bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, ambao wanahakikisha kinachoingizwa kwenye ghala kina ubora unaotakiwa katika soko. Katika maonyesho haya ya 49 Sabasaba tupo katika banda la Wizara ya Fedha. Tunawakaribisha sana mpate kujua bidhaa zinazouzwa katika hili soko, kwa maana kwamba mpaka sasa tumeuza takriban bidhaa 9 za kilimo ikiwepo kakao, korosho, kahawa, ufuta, mbaazi, dengu na kadhalika. Lakini pia tumeanza kuuza madini pamoja na bidhaa za mifugo na za bahari, kwa maana kwamba mwani. Labda tu niseme kwa mwaka wa fedha ulioisha 2024/25, soko la bidhaa limeweza kufanya mauzo ya bidhaa za kiasi cha tani 713,806 zenye thamani ya trilioni 2.54. Hiyo ni kwa mwaka mmoja tu, ila tunavyozidi kuendelea pia tunategemea kuongeza bidhaa zaidi ikiwepo pia ni mboga mboga pamoja pia na matunda. Kwa upande wa madini tumeanza na madini ya vito na mpaka kufikia sasa tayari tumeshafanya takriban minada mitatu ya madini kwa eneo la Mererani, na tayari wameonyesha mwitikio mkubwa sana kwa sababu soko letu halihitaji usafiri. Popote ulipo unaweza ukashiriki ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tumepata mwitikio mzuri na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaongeza madini mengine zaidi, kwa maana kwamba tumeanza na madini ya vito kama ruby, sapphire na tanzanite, lakini tunategemea pia kuingiza na madini mengine ambayo yanahitajika sokoni. Lakini pia kwa upande wa mifugo naweza nikasema kwamba tumeanza na mauzo ya majaribio kusoma mnyororo wa thamani wa jinsi mifugo inavyoweza kuingizwa katika soko. Kama tunavyojua, mifugo lazima uwe na namna ya kuikusanya sehemu moja, lakini pia na wale wanaohusika katika kuuza wawe katika nafasi nzuri ya kuweza kushiriki, kwa maana kwamba kuwawezesha kuwa na mifumo mizuri ya kifedha kama akaunti na vinginevyo, ili pale minada inapofanyika nao waweze kupata hela ya kile walichokiuza.